Leo ni Jumamosi ya Novemba 24 mwaka 2018. Mimi naitwa Sangu Joseph. Kila napokuja hapa nikuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kupitia www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo zimekuwa shared kupitia mitandao yetu ya kijamii. Cha kufanya sasa hivi tutafuta kwenye Twitter kwa kuandika @EARadiofm, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV. Cha kufanya ni bonyeza like ama follow. Lakini pia kwa wewe mtumiaji wa Facebook kisha login pale kwa afanya tu kuandika East Africa Radio, lakini pia kwa kuandika East Africa Television mabano EATV kote huko. Cha kufanya ni bonyeza like ama follow. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea siku ya leo hii hapa ni kwamba polisi wampiga marufuku mbunge wa Iringa mjini maarufu kama Mchungaji Peter Msigwa. Unahitaji kufahamu pengine wampiga marufuku kuhusu nini? Cha kufanya wewe tembelea kule kule kwenye chimbo ambalo tumekueleza. Lakini mbali na hilo ni kwamba amebainika kuwepo kwa daktari feki ambaye amefanyia upasuaji watu. Inasemekana amefanyia upasuaji wa watu wengine wamepona. Unahitaji kumfahamu daktari feki kutoka wapi, amekamatwa wapi na ni kipi pengine kilichopelekea mpaka kutiwa nguvuni kwa huyu daktari feki. Cha kufanya wewe ni tembelea www.eatv.tv. Lakini mbali na hivyo, jijini Arusha kwenye jimbo la mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, lakini mbali pia na hiyo kwenye halmashauri ambayo inaongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kumetumbuliwa kwa vigogo watatu katika ile halmashauri inaongozwa. Basi aliyetumbua ni nani? Ni si mwingine ni waziri wa ardhi Mheshimiwa William Lukuvi. Cha kufanya kujua sababu pengine kilichopelekea mpaka vigogo hao watatu na vigogo pengine kutoka sekta gani, tembelea www.eatv.tv. Lakini mbali na hivyo, kwenye michezo na burudani leo hii kuhusiana na swala la michezo, jana tumeona Simba walisuluhu, lakini pia juzi Yanga alibahatika kushinda, na licha ya kushinda Yanga, kuna wachezaji wao wawili hawakuwepo ndani, kuna wachezaji wao wawili wakubwa na wakutumainiwa hawakuambatana na kile kikosi ambacho kilitoka na ushindi wa goli 2-1. Leo hii tena janga jingine limeikumba Yanga, mchezaji mwingine kutoka Dar es Salaam Yanga Africa, unaona ameamua ama ametoka nje ya kambi ambayo Yanga imeweka. Pengine unahitaji kumfahamu mchezaji gani, lakini pia na kipi ambacho kimepelekea mpaka yeye akaondoka kunako kambi ya Yanga. Basi sehemu sahihi ni kule kule kwenye chimbo ambacho tumekuelekeza ni www.eatv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph. Cha kufanya wewe ni bonyeza alama subscribe hapo chini ili uendelee kupata zile story kali ambazo tumekuwekea kila siku kupitia www.eatv.tv.